Niĩ ndiũĩ Nduta nũ, mwamenya njĩra cia kwendia cocaine ona niĩ mũnjĩre ndonge. Oh, haya. Rĩu thutha wa andũ tokotoko-inĩ kwendekithia agent Lilian Josephat Githui wa kambuni ya Imal Solutions ũrĩa ũtwaraga andũ mawĩra Saudia aikio ngono, akĩrĩkana atĩ nĩwe wahũthĩkire ũtwari-inĩ wa Margaret Nduta Ethiopia acoke athiĩ Vietnam ena cocaine kiro 2.3. Rĩu nĩ arĩtie. Lilian eyeheranĩtie kaimana na ũhoro ũcio akiuga atĩ acio marahũhũtĩka makirie nye icio ciao amu no kanua matarĩ na ũira o wothe. Akiuga atĩ we ndoĩ Nduta nũ, ndarĩ amuona, we aramũmenyire o ta andũ arĩa angĩ ũhoro wake weyumĩria. Akiuga atĩ we ona nĩ eharĩirie gũteithĩrĩria ũthuthuria-inĩ na okorwo he mũndũ wĩna evidence athiĩ gwake harĩa Sanlam Building fourth floor makamũnyite. Nake mũnabii Reverend Maina wa OTC augĩte atĩ Akenya mahoya agent ũrĩa ũrahahithirie Nduta ekũherithĩka age thayũ na arumwo nĩ igũrũ na thĩ ona toĩyo nũ. Yũyũ Lilian akĩrumana taki Akenya magĩ complain talk talk na Maina wa OTC akĩaria.
Mtu mwenye ako na passport copy ya huyo msichana akuje anifungie ibada huko Nairobi. Hakuna pahali mimi naenda. Nowhere. I'm going to stay here. I'm going to wait. Mtu akuje na passport copy ya huyo msichana na hakuna pahali mimi naenda. Na saa hizi si ningekuwa nimebebwa na DCI. Kama ningekuwa najua mambo ya kuuza uga, singekuwa hapa na nyinyi nikiwabembeleza mwende Saudi Arabia mkakue shagara. Na vile kazi ya ushagara ni gumu. Singekuwa hapa. Ah. Mimi nijue mambo ya kuuza uga hizo kilo zote. Nijue mimi Lilian. Alafu nikae hapa niwaambie, ho, kujeni mfanye interview mwende Gataro, kujeni mfanye interview mwende Dubai. Ningekuwa hapa. Oh, niĩ ndingĩtĩkĩra gũkorwo haha. Ingĩkorwo na mabesa maingĩ mũno. Kama najua ma politicians mimi naweza kuwa hapa. Niĩ ingĩkorwo haha ngĩmwĩra ũkai mũthi mawĩra andũ matarĩ mawĩra. He, mtu akijua vile kunaendwa akuje anipatie uhondo, twende pamoja. Hata mimi nataka kutajirika. Kwani mnaniacha nje? Mundu anjĩra ũrĩa mbathi ihaicagwo igathiĩ twara mũndũ na kũu Ethiopia, agathiĩ na kũu Vietnam, Vietnams. Mũke mũnjĩre, no niĩ hatikũ ndĩrathiĩ. Ah, niĩ ndĩ mũndũ Ngai. Sasa unakaa hivyo chini pahali ulipo, unachukua microphone na simu yako smartphone. Lilian wa Imara Solution, Lilian wa Imara Solution. Unaongelelea nani wewe? You are talking about who? Do you know who I am? I am a single mother of 2, 3 children. I am not married. I have no one to take care of me apart from me taking care of me. Na mimi siwezi fuga kibanda yangu juu ya mtu. Mtu akuje afuge kibanda yangu na evidence. Kama una evidence, shut your balls and close them between your legs. Acha kuniambia kitu yenye haina evidence hapo. Mimi sinanga hiyo mambo ya kuogopa mambo yenye sijafanya. Sasa juu najua mtu akienda Saudi Arabia anapelekagwa na mtu ako na agency, hiyo ni kitu inafaa kufanya niogope. Mlikuwa mna expect nilie he? Mimi ninalia kwa nini? Mimi nililia bwana yangu alipokufa, nikalia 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 miaka 4. Nikilia ni kama atafufuka. Sasa nikajua hawezi fufuka, nikajua ni mimi na nyinyi kufa kuzikana. Guti mundu uratiga uria ungi. Na maid lazima waende kazi Saudi Arabia. Maid lazima waende kazi Saudi Arabia vile mimi nilienda Saudi Arabia. Waende wafanye kazi. Kama uko na passport kuja nikupeleke Saudi Arabia, uende ukajisaidie. Wakwenda Vietnam waende akajisaidie pia. Hiyo zote ni njia za kwenda kujisaidia. Lakini mimi napelekanaga Saudi, huko ndiko tunajua. Sijajua huko kwingine. Huko kwingine sijakujua. Ningekuwa na laini ya kuwapeleka huko, ningekuwa nimepeleka wawili watatu watupatie testimony. Ni vile sijui hizo njia vizuri. Hizo njia I think zinatakaga watu ambao wamenyamaza. Mtu ako na mdomo kubwa kubwa kama hii yangu hawezi peleka watu huko. Si mimi naweza shutiwa mdomo iishe. Hey, wacha tu nipeleke watu Saudi. Na kitu ya pili, nataka kuwawarn, na wawarn, na wawarn, na wawarn. Mwache kusema si yuko. Mimi ninaenda kwa ofisi kila siku.
Na mtu akinihitaji akuje anitafute hapo. Useme trust, useme ho ho, shame on you. Kwenda huko, kuna kazi ingine mumenipea. Mtu akuja na audacity ya kuniambia Lilian, tunataka uache hii kazi ya kupeleka watu Saudi Arabia, wasichana wetu, tukupee hii. Ukuje unipatie hapo mdomo yenye haishi. Mulipea Nyako mdomo, mkamwambia vile mnampenda. Saa hizi anaishi kwa children home. Mama mwenye alikuwa na kazi yake ya udereva, saa hizi anaishi children's home, ana rent. Mkae chini kwanza mjue vile Nyako atasaidika, mpenzi wenyu.
Ulinipata nikiwa na pesa, nikakununulia passport bure na nikakufanyia hizo vitu zingine zote. Tafuta pesa ya chakula, na kama una pesa ya chakula, ingia huko ndani uombe maji ya kula, ufunge siku 7, hautakufa. Hii Kenya inataka maombi, tunataka kuombea president.
Ndio nimeamka. Margaret Nduta simujui. I've never seen her. I've never seen her family na sikumsafirisha. I'm a recruiter, so I do manpower recruitment. And like many, I'm always on social media. Mtu mwenye anaweza nihitaji, be it even in high court, I'm here to respond. Mi sijaiona Margaret tena. Nilimuona hiyo keti ilipochipuka. My first question was, who might have a passport copy of Margaret Nduta? Tuko na system yetu inaitwa Musanad. Kwa hiyo system, uki-upload passport copy, you will know the agent mwenye alikuwa msafirishe kwenda Saudi. Nimesema mwenye alikuwa msafirishe kwenda Saudi juu bado hatujui kama ni yeye alimpeleka Vietnam. Accusing me that nilimsafirisha without evidence. Wasiitishe tu copy ya passport yake, iskaniwe. Iskaniwe, we just get a copy. Then it means we will be able to know kwa system nani alikuwa mpeleke. Medical facility, ukitaka kujua medical ya mtu, you just use the passport number. You don't use the passport copy. You use passport number. You use passport number, you don't use a copy. But on the system ya Musanad ya kupeleka watu Saudi, lazima you use a copy. Hata kama we ni expert. Hata kama we ni expert aje. Hata kama we ni expert, you must have a copy of her passport. Ndio ikuwe na sura yake. Na hiyo passport must be very clear. Hata kama iko hafifu hafifu, haiwezi toa. Inatakanga tu a nice scanned copy of passport. Ndio tunatoa mwenye alikuwa ampeleke Saudi. Mimi nasema mwenye alikuwa ampeleke Saudi juu unaona alifanya medical mpaka ika expire. So we don't know kama during that time aliforfeit process. But that is not even important. The important thing ni hiyo copy ya passport ikiwekwa kwa system inatoanga mwenye alikuwa mpeleke Saudi. You can't delete that. And even if you delete, the embassy of Saudi can assist. But embassy haiwezi tumia passport number. For you to get any information Saudi embassy, you must take a copy of passport. You guys, you want to tell me, hata uweke majina zake zote, hata uweke namba yake ya ID, hata uweke namba yake ya passport, it cannot give us a copy. What is important is the copy of passport yenye iko na picha yake. And the immigration does not keep it. The immigration doesn't keep it. Lilian, nitafute ukija Saudi. Dennis, oh my God. Nakuja next month. Mimi nimesema, Waboi, it is not about pressure. It's not about pressure. It's not about social media. It's about evidence. Evidence cannot be deleted. Ukitaka kupeleka mtu medical ya Saudi, you just use a passport number. That's all you need. The full name and passport number. Mtu anaenda medical. But to log in on Musanad, which is what we normally use kupeleka watu Saudi, you must have a passport copy, clear passport copy. Clear. Inatoanga jina ya agent, namba za agent na institution. Na if you delete, we can get it from Saudi Embassy. Na Saudi Embassy iko Nairobi. It is here in Muthaiga. You just go with that copy of passport, unasema tunataka kujua mwenye alipeleka huyu msichana medical. Juu there is a name. Unajua kwa medical receipt hainanga jina ya agency, hainanga. Now she was supposed to go.
She was supposed to go to Saudi because alikuwa amefanya medical ya Saudi. Na alifanya medical ya Saudi. We cannot even know mwenye alimpeleka training without a copy of passport. Maria, anyone can say anything. This is social media. People are at liberty to say anything. But what is important is evidence. And people are not as ignorant as you might think. People are wise. People know the system we use kupeleka watu. Naona? Medical facility unaweza enda na ID copy. You can go with an ID copy. At the end, you just go with a passport copy. And then with the ID copy and the passport number. But we want that copy of passport. And if you comment you have it, ututumie, we will not do it na huko barabarani. We will do it here. I'm paying for what? Ebu ondoka hapa na uende ulose weight. Vile unakaa mnono. Ebu enda ulose weight, usikufe na pressure. Naweza kufa hapa na pressure alafu sasa sisi tutakuja mazishi yako.
Kilikula chingine.
Na mkasema,
Lilian alisema kufa kuzikana, biashara lazima iendelee, hata kama wewe itabidi ukufe, biashara iendelee.
na Faith akasema kitu kimoja.
These are her words and I can draw the video of when she said that.
Ah,
Na Faith akasema kitu kimoja. Faith akasema wakati Nduta alitoka Ethiopia akifika Qatar alikuwa anaumwa na kichwa cha sana, ni kama aliindusiwa kitu ama alipewa kitu fulani, hakuwa anajielewa. Akapigia twin sister yake simu akamwambia ninaumwa na kichwa sana. Kweli ama si kweli? I wish Faith anaweza kuwa hapa juu.
nilikuwa hapa, ni kweli.
You need to listen to this thing from the root of
Haya, no, mi nataka kudrop, eh?
Aya, Su, nani? Goja Banya.
Wacha ni drop. Let me say this before I drop, eh? Get to the bottom of this matter, start at the family level. Leo we had a discussion kwa live yangu, tuko na wasichana wawili tutawatuma huko, tutawatuma na kabahasha pia ka familia, they go console the family and then they will pick the details from there, alafu watakuja watuambie the story. We pick from there ourselves. Thank you very much.
But why, na, Banya, there's one thing I'm still not understanding.
Waja Banya, goja before drop.
Where is the family coming in, first of all? Because you see, there is other avenues that we can, wacheni kuharass huyu shosho for real.
People, no, we have not, Social alikufa.
Wametiliwa tu juu.
Social alikufa.
So mama yake, si mama yake pia ni mzee.
Alikuwa anazikwa hii wiki.
Hmm?
Me.
Exactly. Na niliwaambia hiyo from the beginning, chunguzeni kuanzia mwenye kufanya visa ya Saudi na mwenye na mimi wakati Faith umeitwa hapa ukataja wakati waliangalia kwa system waliona passport yake iko na visa ya Saudi.
Someone is calling me.
I said that thing again here. Lakini kulikuwa na watu walikuwa kwa comment wanasema huyu Shiro anaongea sana. Mimi I'm talking based on nimefollow hii kitu vizuri.
No, Shiro, you have been very effective and I like it because we want to dig, we want to know the root cause.
I'm following it very keenly.
Na Shiro, umeongea vizuri na ni vizuri umetuambia ni hiyo Imal Solutions, na mi nafuatilianga Lilian, na if ni Lilian, Lilian lazima atuambie Nduta alifikaje Ethiopia because she, yes.
Mwende kwa page yake muone akisema. Exactly. Because yeye anasema according to her, Lilian anasema mimi huyu msichana sijui alienda kuje kuwa mikononi mwa John anaelekea Ethiopia, na nikajiuliza maswali mengi.
No, Nduta left Nairobi knowing that she is heading from Ethiopia to Saudi Arabia. So every documentation for Saudi Arabia was handled by who?
Exactly.
By Lilian. So Lilian should tell us what transpired in Ethiopia. Lilian ako ndani ya hii kitu.
Na hii Ethiopia mkasema vizuri, Faith amesema she had 10 good days ati anatrainiwa caregiving. Caregiving inatrainiwanga Kenya, hata government inajua haitrainiwi Ethiopia. So these 10 days in Ethiopia ilikuwa kutafuta visa ya kwenda wapi? Laos ama Laos, hata sio Vietnam ama wherever it was, ilikuwa ni kutafuta visa ya kwenda hiyo destination alikuwa aende ya mwisho, na ilitafutiwa Ethiopia, haikutafutiwa Kenya.
Lilian kama ni yeye alihandle documentation aletwe hapa, she knows ni nini kilikula chingine.
Na mkasema,
Lilian alisema kufa kuzikana, biashara lazima iendelee, hata kama wewe itabidi ukufe, biashara iendelee.
na Faith akasema kitu kimoja.
These are her words and I can draw the video of when she said that.
Ah,
Na Faith akasema kitu kimoja. Faith akasema wakati Nduta alitoka Ethiopia akifika Qatar Alikuwa anaumwa na kichwa cha sana, ni kama aliindusiwa kitu ama alipewa kitu fulani, hakuwa anajielewa. Akapigia twin sister yake simu akamwambia ninaumwa na kichwa sana. Kweli ama si kweli? I wish Faith anaweza kuwa hapa juu.
Nilikuwa hapa, ni kweli.
You need to listen to this thing from the root of
Haya, tu mimi nataka kudrop, eh.
Aya, Su, nani? Goja Banya.
Wacha ni drop. Let me say this before I drop, eh. Get to the bottom of this matter, start at the family level. Leo we had a discussion kwa live yangu, tuko na wasichana wawili tutawatuma huko, tutawatuma na kabahasha pia ka familia, they go console the family and then they will pick the details from there, alafu watakuja watuambie the story. We pick from there ourselves. Thank you very much.
But why, Banya, there's one thing I'm still not understanding.
Waja Banya, goja before drop.
Where is the family coming in, first of all? Because you see, there are other
Yeah.
People, no,
avenues that we can. Wacheni kuharass huyu shosho for real.
we have not.
Wamefiliwa tu juzi.
Shosho alikufa. Shosho alikufa.
So mama yake, si mama yake pia ni mzee.
Alikuwa anazikwa hii wiki.
Hmm? Mnamletea tu stress.
Tunawatuma na kakitu pia. We just going to forget.
Hata kama I don't even think that is appropriate.
Haya, it is not about kakitu. There is one thing you also need to look at here. Mnaweza mkatuma watu wawili hawana ile intelligence ama I
And you know,
Eh.
wish kama mnatuma mtu mnafaa kutuma mtu intelligent mpaka na maneno ya girls, akiuliza maswali atajua anauliza nini.
no, we were too intelligent, very intelligent people. Very intelligent people. No, they just need to know the story. Si wanaongea na Simon Kibe, si wanaongea na kila mtu, na tutawatuma na kamzigo.
Okay, I'm not, I don't find your request. I don't see it.
Alafu pia we don't no, pia, also we don't need somebody's permission to do that. Eh? We are not requesting for permission. We are going to do it. That's simple.
Margaret Nduta, tuhoere Margaret Nduta, twambe tumuhoere nigetha bũrũri ũcio arenda gũitĩrwo hinya wa mahoya ũrute wĩra. Na arĩa mekire gĩko gĩkĩ Ngai aromaima thutha na ndakamahe thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Acio moire mbia makĩmoenia nĩ mekũmũtwara bũrũri wa nja, no nĩ mamenyaga mathi kũmũtwara gĩkuũ-inĩ. Yarĩ njĩra ya kũmahĩtũkĩria ndawa cia kũrebia. Nĩ tũretĩkia Ngai witũ ena hinya na nĩ ekũgarũra ũndũ ũcio. Rekei tũhoe. Oya moko maku igũrũ na nĩngwenda wambe ũtumũre kanua gaku ũmũgwete na rĩtwa Margaret Nduta. Tuge nĩ twarega roho wa gũitwo, nĩ twarega roho wa kũnyarirwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Jehova Ngai Ithe Mwathani witũ Jesũ Kristo, we ũtũũraga tene na tene Baba, nĩ tũraiga nĩ wagĩrĩire Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Baba. Gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũigua tha, nĩgũkorwo Ithe witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ithe witũ nĩ ũtwendete, ũtũĩ na marĩtwa Mwathani, nĩkĩo tuoka mbere yaku ona mbere ya kĩgongona tũgĩgũthaitha Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩ tondũ wa Margaret Nduta ũrĩa ũkoretwo bũrũri wa ũgeni, ũrĩa ũrenda gũtuĩrwo gũitwo. Jehova Ngai nĩ ndagũthaitha Ithe witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, mũiguĩre tha Baba, mũririkane Mwathani, ririkana mwana ũcio, tha ciaku Ngai iromũkinyĩrĩra, kĩrĩro kĩrĩa kĩna aciari, Jehova Ngai etĩkĩra kũmehereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wewe Ngai mũnene, wewe Ngai mũigua tha, wewe Ngai kĩhoti, nĩtwagũthaitha Jehova, ririkana mwana ũcio Mwathani, no agĩrwo kĩhoto gĩake nĩ tondũ ndarĩ na hinya, no agĩrwo kĩhoto gĩake nĩ tondũ Ithe witũ wa kũhũthĩrwo. No nĩ atĩrĩrĩ Ngai, Margaret Nduta Baba, twamwetia bũrũri wa Kenya, twamwetia bũrũri wa Kenya, Margaret Nduta, Ithe witũ ndegũitwo, Ithe witũ ndekũragwo, roho wothe wa kũmũita, roho wothe wa kũmũnyarira, nĩtwaregana naguo, nĩtwaregana naguo, roho ũrĩa waitaga andũ, roho ũrĩa wohaga andũ maica, nĩtwaregana naguo, ndekuoherwo bũrũri wa ũgeni, ndegũitĩrwo bũrũri wa ũgeni, twamwetia bũrũri wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene. Andũ arĩa othe mahũthĩkire Mwathani, Ithe witũ makĩmũhũthĩra Baba, makĩmwĩkĩrĩra ndawa cia kũrebia nĩgetha o mathiĩ magatũke, nake Margaret kũrĩ njera. Ngai.
Wakwa ndagũthaitha, andũ acio ũromaima thutha, andũ acio ũromaima thutha, ndũkanareke makagĩe thayũ, ndũkanareke makagĩe gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ruo rũrĩa bamĩrĩ ya Margaret ĩragera, nĩtwagũthaitha Ngai Ithe witũ, mehererie ruo, Ithe witũ, mehererie ruo, mehererie ruo Jehova, tondũ wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mwĩhokeku. Ejenti arĩa mahũthĩkaga, arĩa maratwara andũ na nja, nake nĩ ũkora Ithe witũ magunĩkaga kũiya andũ na njĩra ĩyo. Mwathani, nĩ twagũthaitha, njĩra ĩno ĩramenyekanire, Jehova, reke ĩkorwo nĩyo mũico wa ejenti othe Baba, arĩa mahenagia andũ, arĩa matunyaga andũ. Twamatũmĩra mũraika wa kũmanyarira, wa kũmagithia thayũ, biacara icio marutaga cia gũtunya andũ makiuga nĩ megũtwara nja, Jehova, nĩ twaihurunja, twamagithia hinya, twamagithia customer thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wa arĩa marĩ muoyo, we ũtũũraga tene na tene, nĩ tũĩ nĩ kũrĩ agenti ega Baba, acio Ithe witũ ũrorũgama nao, no aya mahũthagĩra andũ arĩa angĩ magacoka makahoria thimũ, angĩ magacenjia obici. Jehova, nĩ twagũthaitha, we ũiguanagĩra tha, reke andũ aya ũkinya mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tuoya moko maitũ na igũrũ Baba, twagũthaitha tu Mwathani, kĩgongona gĩkĩ no kĩnini, ona no gĩkorwo gĩtarĩ na ngumo, no nĩ atĩrĩrĩ Baba, Margaret Ithe witũ, Margaret Nduta, we ndũiguaga tondũ wa ũingĩ wa andũ, ndũiguaga nĩ tondũ wa ngumo, no nĩ twagũthaitha Baba, twaigua tũrĩ o gakundi gaka kanini, tũngĩigua bũrũri ũcio Margaret Nduta tũigue nĩ acenjeirio thitango athitangĩtwo nayo, acokio bũrũri wa Kenya, nĩ tũgũkena Ngai, nĩ tũgũkwambararia, nĩ tondũ wĩ mwega, tondũ wĩ mwĩhokeku. Tũngĩigua Jehova thirikari ya kũu Baba nĩyaranĩirie na thirikari ya Kenya, na tuone Mwathani Margaret Nduta acokete, nĩ tũgũgũtĩĩa, nĩ tũgũkwambararia Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Twahoya ũiguano, kĩrĩa kĩũru Baba kĩeherie Mwathani. Mwana ũcio arathiaga gũthũkũma eteithie na ateithie andũ ao, no arakora Ithe witũ kwĩna ũru ũramuoheirie thabarĩ-inĩ ĩyo, na gũtirĩ mũndũ ũhotaga gwĩkũranĩra ũru ũrĩa ũmuohetie. Mwathani ũromũteithia ũru-inĩ ũcio, kwĩna ihonokero, tondũ we wĩ Ngai mwega. Igoti rĩu rĩratuire ũguo Baba nĩ tondũ wa kũnyarara mwana ũcio na kũmũtĩĩra maũthĩ, tondũ nĩ wa bũrũri ũngĩ Baba. Nĩ tũĩ kiugo gĩaku nokĩo kĩa mũico, na kiugo gĩaku nĩ kĩama. Ũguo nĩguo rĩu twahoya twĩna wĩtĩkio, tũĩ nĩ waigua, nĩ ũkũhingia na nĩ ũgwĩka maũndũ mega. Rĩtwa-inĩ rĩa Ithe Ngai, rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twetĩkia. Tũikare thĩ.
Ngĩribotera ceceni ya Mũceneneko kuma haha thĩinĩ wa YouTube, ngĩkũria na gĩtĩo tuĩke wa gũsubscribe, gũshare na gũcomment kĩanda wa video ĩno, na ndũkariganĩrwo nĩ gũtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa TikTok na Facebook Mũceneneko. Niĩ njĩtagwo Mũceneneki Wĩgatu.